Afrika. Kila siku ya Jumanne na Jumamosi mida ya saa 11 jioni unatizama Sanaa Afrika na Heartbeat. Mwenjoyo ndani ya Sanaa Afrika. Sanaa Afrika na Heartbeat.
Mtazamaji, unachokiona hapo ni ajabu sana. Naweza nikasema dunia imeenda mwisho kabisa, na watu wako bize kwa ajili ya kutafuta fedha. Wako tayari kudhalilisha watu, wako tayari kufanya chochote ili pesa ingie mkononi. Na hiki ndicho unachoweza kukitazama hapa ni kwamba huyo ni mchungaji, anawaogesha watu, anawaogesha waumini wake mbele ya kanisa. Alafu mbaya zaidi ni wanawake tu ndio wanaoogeshwa mahali hapo. Ni mambo ya ajabu, ni mambo ya kusikitisha kiasi kwamba ukimkuta dada yako au mama yako au mke wako yupo anafanyiwa hivyo vitu, baada ya kuogeshwa anapewa na chupi ya ndani au nguo ya ndani kama zawadi. Dunia ina mambo mengi, na ndio maana kwenye kitabu cha Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na haya ndivyo ilivyo inavyoonekana. Maarifa yapo kwa hao wachungaji jinsi ya kujipatia pesa, lakini akili au maarifa wamekosa hao wanaenda kuogeshwa mahali hapo mbele ya kanisa. Hili tukio lilitokea huko Ghana, na huyu mtu anapatikana huko Ghana. Yuko bize kutafuta fedha, yuko bize kwa ajili ya kuingiza fedha, yani ajipatie fedha, mambo yake yawe safi, yawe mororo. Anaogesha wanawake kama unavyotazama, alafu anakuambia, anatoa mikosi, anatoa nuksi, anatoa laana ambazo zimekuzonga. Lakini sishangai kwa sababu tu ya mwanadamu alivyokengeuka kipindi hiki. Yuko bize, yuko tayari kufanya lolote lile ili fedha apate fedha. Kwa hiyo mchungaji anataka fedha, na hao watu wanaofanywa hivyo wanataka fedha, wakiamini kwamba wakifanyiwa hivyo watakuwa sawa. Ndo hapo mimi na wewe tunashangaa, tunajiuliza hii dunia inaelekea wapi? Ulimwengu umekuwa mdogo kiasi kwamba hamna ambacho mwanadamu hawezi kukifanya. Matukio mengine ambayo mwanadamu anaweza kayafanya mpaka shetani akaa pembeni anasema ndio, huyu ni gwiji, mpaka mimi kanishinda hii dhambi. Dunia inaenda kwa kasi sana. Matukio yamekuwa ya ajabu na ya kusikitisha na ya kutisha sana. Mtazamaji, wadada wa mama wamekaa hapo wakisubiri hiyo ibada, yani wakisubiri waogeshwe na wao mambo yao yakae sawa. Mbali tu na watu wazima waliokuwa hapo, lakini tazama kuna vitoto viko mahali hapo vinashuhudia hayo matukio. Sijajua kichwani mwao wanajengeka na picha gani, wanakuwa na picha gani ya hili tukio linaloendelea. Mtazamaji, mimi naona kama ni vitu vya ajabu, naona kama ni maajabu, na ukiona mtu anafanya vitu kama hivi, lakini sishangai kwa wachungaji, kwa sababu wachungaji wana matukio mengi sana ya kusikitisha na ya ajabu. Yaani kila mchungaji ana tukio lake na anafanya matukio hayo, lengo lake kujipatia fedha. Hebu fikiria mama yako au mke wako au dada yako anakuaga anaenda kanisani, alafu kanisani kwenyewe ndo anafanya haya mambo, ibada zenyewe ndo hizi, matukio yenyewe ndo haya. Sidhani kama utakuwa na amani ya kumruhusu aende kufanyiwa vitu kama hivyo. Just imagine, yuko uchi wa mnyama, alafu mchungaji ndo anamuogesha. Sijui anapata nguvu gani hapo yanavyomfanyia hivyo. Na dada katulia, hana habari, anataka fedha, mambo yake yakae sawa. Anajiachia kabisa humo ndani ya beseni. Ni vitu vya ajabu. Dunia imekuwa ndogo sana, na shetani amekuwa anakaa pembeni anasikitika na kushangaa matukio haya yanayoendelea. Ulimwengu umejaa laana, umejaa vitu vya ajabu sana. Ni vitu vingi vinafanyika na maeneo mbalimbali. Mtazamaji, mimi sitaki niongee maneno mengi sana, nataka nikuache ushuhudie hili tukio mwanzo mpaka mwisho. Angalia kinachoendelea. Mdada anaogeshwa, anafutwa maji, alafu anaenda kupewa kupakwa mafuta, baadaye anapewa nguo ya ndani, na maanisha chupi.
Usifikiri nguo ya ndani labda vipi, anapewa chupi anaenda kuvalishwa. Hebu angalia hapo. Sijajua hawa watu wanawatoa wapi, hawa watu wanawaokota wapi, lakini ndo hivyo, ulimwengu umekuwa na mambo mengi. Hebu fikiria matukio kama hayo. Ni vitu vya ajabu sana mtazamaji. Ni mambo ya ajabu sana sana. Anawaita wengine waende wakafanya hivyo. Tazama hapo kinachoendelea. Ni kuache mtazamaji ukiendelea kushuhudia hili tukio, pengine na wewe litakufumbua akili au macho, utaelewa nini kinachoendelea duniani. Ila dunia ni ajabu sana. Mambo yanayofanyika ni ya kutisha mno. Endelea kutazama hili tukio, pengine litakufunza kidogo. Asante.